Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amekabidhiwa ng'ombe 184 pamoja na mbuzi 100 na taasisi ya Kiislamu ya Markazi ya Kiwalani kwa ajili ya kuwapatia waumini wa Kiislamu na watu wenye kuhitaji ikiwemo wazee na vituo vya watoto yatima kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa wanyama hao, Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi amepongeza taasisi hiyo ya Markaz na kutoa wito kwa taasisi nyingine za Kiislamu zenye uwezo kusaidia wananchi maskini.
Jambo hili ni muhimu na ni wajibu wa kila Muislamu kwa mwenye uwezo kuchinja kwa siku ya kesho. Lakini kama tunavyotambua, Waislamu wengi au walio wengi tunao ambao hawana uwezo huo. Kwa hivyo Markaz kuchukua jukumu la kununua ng'ombe hawa ili tuwakabidhi wenzetu waweze na wao kuchinja na waweze na wao kusherehekea sikukuu kama wale ambao wenye uwezo, ni jambo zuri sana na linafaa kuigwa na kila Muislamu.
Awali mkurugenzi wa Markaz Sheikh Arif Yusuf na kaimu mufti wa Tanzania Sheikh Hamid Jongo wamesema wanyama hao wametolewa sadaka na Markaz kwa waumini na wananchi wasiokuwa na uwezo, ikiwa ni mwelekezo wa dini ya Kiislamu hasa baada ya kumalizika ibada ya Hija.
Markazi ya Tablighi Tanzania imetoa ng'ombe 184 na mbuzi 100 kwa ajili ya kupeleka sehemu mbalimbali kuwapatia Waislamu waweze kupata kuchinja siku hiyo.
Siku ya Idi alichinja kondoo wawili. Wa kondoo wa kwanza akamwambia Mungu, Mungu namchinja huyu kwa ajili yangu na familia yangu, lakini namchinja na huyu wa pili kwa ajili ya umma wangu. Kwa hiyo umma uliokosa kuchinja siku hiyo ulichinjiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati huo huo, watoto zaidi ya 200 kutoka shule za awali na msingi wamepatiwa mabegi yenye vifaa vya shule na taasisi hiyo ya Markaz, ikiwemo madaftari, ikiwa ni zawadi ya Eid el-Hajj kwa wanafunzi, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali katika dhana ya elimu bure. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.